Shauriwa tujifukize, tupige nyungu. Na leo Mgundini bila hiana tumefunga safari mpaka kwa katibu mkuu wa vyama vya tiba asili Tanzania. Hapa tutajifunza vingi sana, kitu gani cha kujifukiza, yani nyungu, kwenye nyungu tuweke nini, dakika ngapi, umri wa kujifukiza. Ndugu zangu wengine wale wanafanyaga mambo mkanganyiko kabla ya kwenda kwenye mambo yetu, uwe umekula, uwe una njaa au ujifukize katika wakati gani hasa. Vyote leo tutavipata hapa Mgundini. Mimi naitwa Kamshange, karibu. Kama nilivyokuambia tutazungumzia nyungu na leo niko na katibu wa tiba za asili Tanzania. Naomba ujitambulishe babangu.
Mimi naitwa Othman E.K. Shem, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Tiba Asili Tanzania. Pia ni mkurugenzi wa kliniki ya Paseko ambao ndio watengenezaji wa dawa ya Avirox 1 na Aviba na Covix kwa ajili ya corona. Na hizi dawa zote zimesajiliwa na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu.
Sawa. Katibu, unaweza kuniambia tumeambiwa tupige nyungu. Hivi kwanza kuna tofauti kati ya kujifusha na kujifukiza?
Haya maneno yanafanana. Shida ya watu kwamba ni kujua kwamba kujifukiza ni nini na kujifusha ni nini, lakini vitu vyote vina maana inayofanana.
Sasa katika kupiga nyungu pale tunajifusha au tunajifukiza?
Pale ni kujifukiza. Kwanza Watanzania wengi hawajui neno nyungu ni nini. Nyungu ni neno, ni kifaa kwanza kinachotumika, kilichotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kupikia na kuchemshia. Lakini neno nyungu kwenye tiba asili lina maana kwamba ni tiba asili ya kutibu mwili wa binadamu kwa kutumia mvuke ambao umechanganywa na mimea mbalimbali. Ndio maana ya nyungu. Nyungu ni kujifukiza kwa kujitibu kwa kutumia mvuke unaotokana na mimea.
Sawa. Kwenye kupiga nyungu tunahitajika nini na nini? Vitu gani hasa unahitajika ili mradi uviweke, vichemke, ujifushe au ujifukize?
Vifaa ambavyo vinatakiwa uwepo katika kupiga nyungu, kwanza kabisa uwe na chungu au sufuria zito au birika zito. Pili, uwe na maji safi na salama. Tatu, uwe na miti dawa. Na miti dawa hii inapatikana karibu kila mkoa na kila makabila wanayo, na sio kila mti unafaa kwa kupigia nyungu. Miti muhimu na sahihi kwa kupigia nyungu ni ile mimea dawa ambayo ina asili ya kutoa mafuta. Hiyo ndio inafaa kwa kupigia nyungu.
Sasa kwa watu ambao wafahamu mimea dawa ambayo inatoa mafuta miti gani hasa?
Mimea ambayo inatoa yenye asili ya kutoa mafuta iko mimea mingi sana, kila makabila yanayo, lakini kwa ufupi nitataja michache. Mojawapo ni mmea kama unaitwa mkaratusi. Mkaratusi unatoa mafuta, ni mzuri wa kujifusha. Kuna mchaichai, kuna mwembe, kuna mdimu, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi, kuna msufi na mingine mingi ambayo inaweza kutoa mafuta, ni mizuri kwa kujifusha.
Kujifusha unahitajika ujifushe dakika ngapi hasa? Na kwa mtu ambaye mtu mzima anatakiwa ujifushe dakika ngapi, kwa mzee dakika ngapi, na kwa mtoto, watoto wanaruhusiwa kujifukiza?
Kwa ujumla muda uliozungumza kujifusha ni vizuri sana kujifusha kwa dakika 5 au dakika 10, isizidi dakika 15. Na hii muda inaweza kubadilika kutokana na aidha uzito wa mtu, umri na maradhi alionayo. Kwa upande wa mtoto, mtoto hatushauri sana, mtoto chini ya miaka 5 hatushauri kujifusha. Tunashauri atumie mafuta tete. Mafuta tete wazungu wanasema essential oil, yatokanayo na mimea inayotoa mafuta. Na kwa mtoto mdogo kujifusha kwake, unachemsha maji, unaweka kwenye kikombe, halafu unaweka drops 3, unakoroga, halafu anavuta kutumia mdomo. Inamfaa sana. Au unaweza kumpaka kwenye pua, lakini sio kujifusha kwa sababu mfumo wake wa hewa na mfumo wa hewa haujawa sawa, haujakoma vizuri. Kwa hiyo hatushauri sana.
Nilikuwa nataka ufahamu kuna baadhi ya watu unaweza wakatoka kwenye safari zao huko walipotoka, tunafahamu kwa wengine huwa wanapitaga sehemu zao za starehe, akaenda akajifusha. Mtu ambaye amekunywa pombe anaruhusiwa kujifusha, au mtu ambaye ameshiba sana? Watu ambao muda ambao wanatakiwa kujifusha ni muda gani hasa? Yaani mtu uweje, umeshiba au uko katikati, una njaa, umekula, umelewa?
Tunashauri kwanza kabisa mtu anapotaka kujifusha, kwanza usiwe umelewa. Kwa sababu kilewa ni hatari, yale ni maji ya moto, ni mvuke. Unaweza ukaungua uso, unaweza ukadumbukia. Kwa mtu aliyeelewa hastahili kujifusha. Mtu mwenye kifafa hataki kujifusha. Mtu mwenye matatizo ya kiimani, kwa mfano akiwa na majini, ana mashetani, na allergy, huyo Hatushauri sana kujifusha, hawa hawafai. Na muda mzuri wa kujifusha tunapendekeza ni vizuri mtu ajifushe asubuhi na jioni. Na mara nyingi tunapendekeza kwamba kujifusha mtu ajifushe mara mbili au mara tatu kwa wiki. Na joto linalotakiwa kujifusha, hilo ni la msingi sana kuliangalia, kwamba ukizidisha joto utaharibu mfumo wa upumuaji. Tunapendekeza kwanza joto lake liwe asilimia nyuzi joto 70. Kuanzia 50 mpaka 70 zinafaa kujifusha. Lakini unapochemsha dawa yako inaweza ikachemsha mpaka centigrade 100. Lakini ukishachemsha unaweka pembeni. Nitawaelezea namna kuandaa kabisa, uandaeje mpaka unafika kujifusha.
Sawa. Twende kwanza tukaangalie jinsi ya kuandaa vitu vya kujifushia na jinsi watu wanavyojifusha. Itabidi ni mimi nijifushe leo watu waone kabisa kwa vitendo, maana siku zote tunahadisia tu kwamba utajifusha hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Leo itabidi tuwaoneshe kabisa jinsi gani mtu anaanza kujifusha. Utanitumia mimi kama mfano.
Tutafanya, lakini labda angalizo, ukisha kutoka kujifusha, ninawasihi Watanzania wote, hii ni jambo la kuzingatia. Usithubutu na usithubutu kwenda kuoga maji baridi.
Oh.
Ukishatoka kujifusha pale, ni mwiko mkubwa kujifusha maji baridi. Unatakiwa ukaoge maji ya moto. Maji ya moto au vuguvugu. Ukioga maji ya baridi ni hatari sana, unaweza kupoteza maisha.
Temperature zina change.
Yes. Na tunashauri ukishatoka kujifusha unywe maji ya moto at least robo lita kikombe. Yeah.
So ni lazima ukitoka kujifusha unywe maji, au kama hakuna maji unaweza kuendelea na shughuli zingine.
Tunashauri ni vizuri sana umeshaandaa maji, kwa sababu afya ni ya thamani sana kuliko vitu vyote. Afya kwanza, usikimbilie kazi nyingine wakati unataka kuiweka afya. Labda kitu kingine nitoe kwa nyongeza kidogo, faida za nyungu. Kuna wengine wanasema kwa nini tunajifusha? Kwa nini nyungu? Nyungu ina faida nyingi sana. Nyungu ilikuwepo enzi za mababu zetu, nyungu ipo na itaendelea kuwepo. Nyungu ina faida nyingi sana. Kwanza kabisa ukijifusha inaimarisha kinga ya mwili. Pili, inafungua ile njia ya hewa. Kwa hiyo mfumo wa upumuaji ni nzuri sana. Pili, nyungu ukifusha vizuri inararua virusi vya aina yoyote ile hapa duniani pamoja na corona. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania tujifushe, ila angalizo, kama hujui kujifusha, jitahidi kuwaona wataalamu watakao kuelekeza namna ya kujifusha bora. Ukijifusha vibaya utaharibu mfumo wa upumuaji na ni hatari sana. Kwa hiyo kila mkoa na kila mazingira kuna wataalamu wanaojua kujifusha kutoka ndani kabila lake. Kwa hiyo waone wataalamu namna ya kujifukiza vizuri ili usiathiri mfumo wa upumuaji au kaleta madhara mengine.
Tunaenda tukaona jinsi ya kujifusha ndugu zangu, maana msije mkakanganya mambo huko saa hizi tukaanza kupelekana hospitali. Kama unavyoona hapa mezani, hivi ndio vifaa ambavyo tutatumia kujifushia. Inabidi atuelezee kimoja baada ya kingine. Ndugu zangu tusikilize kwa makini, tusije tukaharibu mambo. Naomba unisaidie. Hii mchaichai, si ndio?
Katika kujifusha tunapendekeza kwamba kuna watu wengine wanakosea, wanachanganya mimea mingi 20, 30 hadi 100. Kitaalamu hatushauri kuchanganya mimea mingi. Ukichanganya mimea mingi huwa inaathiri ufanisi wa dawa. Tunapendekeza unapojifusha utengeneze, changanya mmea, unaweza kutumia mmea mmoja au miwili au mitatu, isizidi mitano. Hii ni maridhawa, inafanya kazi vizuri sana. Kwa mfano, hapa tumesema kwamba uwe na sufuria zito kama hili, lilikuwa na zito, lilikuwa na mfuniko wake, au chungu, au unaweza kutumia birikia. Kwa hapa tuna sufuria zito na lina mfuniko.
Hii nzito.
Na ukishaliandaa hili, unaweka maji yako humu ndani, unafunika, unayachemsha. Wengine wanachemsha na dawa. Ni kosa kubwa sana kuchemsha na dawa. Ukichemsha na dawa kuanzia mwanzoni, medicinal values zake zinapotea, zingine zinaharibika. Kwa hiyo tunashauri kwamba unachemsha maji kwanza peke yake. Yakishachemka tayari, unakatakata, unachukua majani yako haya ambayo mimea yako umeiandaa. Kwa mfano kama sisi tuna mchaichai, tuna kivumbasi, tuna mlimau, tuna mwembe. Kwa hapa sisi tunachanganya mimea minne tu. Inatosha kabisa. Hata mmea mmoja, kwa mfano ukitumia kivumbasi peke yake, kinatosha kujivusha.
Kwa hiyo sio lazima upate mimea yote, kwa sababu hii majani ya mwembe iko kila sehemu jamani, tusilete hivyo visingizio.
Hapana. Iko kila siku.
Unaweza ukachukua mwembe ukajifusha, afya yako ikaendelea kuimarika. Mchaichai ipo na inapitishwa, inauzwa huko. Hii kifumbasi kama hakuna, utatumia hii tu. Hii mlimao ipo pia, milimao iko mingi.
Mlimau. Yes, iko mingi sana.
Wasilete visingizio jamani, tujifusheni tuimarishe afya.
Na kujifusha kwa kweli ni tiba moja nzuri sana. Kwa hiyo ukishapata hivi ni vizuri ukaikatakata. Ukikatakata, baada ya kukatakata ikishachemka maji unaiweka sasa. Ikishachemka maji unachukua mkato uliokatakata unaweka kwenye sufuria lako, unafunika tena, inakaa dakika 5. Baada ya dakika 5 unaipua, hufunui, unaipua unaweka chini, ili kwa sababu kuchemka inaweza kufika centigrade 100. Sasa ili ipungue lishuke mpaka 70, unaipua unaweka chini.
Unakaa kama dakika 3 au 4. Baada ya hapo unaweza kwenda kujifusha.
Wakati unachemsha maji kabla hujaweka dawa, unatakiwa uchemshe maji dakika ngapi? Inabidi tuweke dakika au unakadiria tu yakichemka unaweka pembeni sufuria?
Kwa mazingira ya Kitanzania, kwa sababu hatuna vifaa vya kusoma centigrade, chemsha maji mpaka achemke kabisa.
Kabisa.
Itategemea mkaa wako au gesi lako au jiko lako likoje. Achemke kabisa kama ile ya kupika chakula. Yakishachemka vile ndio unafunua, unaweka dawa yako, unafunika, unakaa dakika 5, then unaipua unaweka chini. Ukishaweka chini inapoa, inakuwa kama dakika 3 5 ili ishuke joto, kwa sababu ukijifusha kwa joto ile kali ni hatari sana. Ishuke mpaka 70. Baada ya hapo unaweka chini ya kiti, kigoda, chochote ulicho nacho kile, unaweka, unakaa.
Allahu Akbar. Ndio naelekea kujifusha jamani, nawaaga hivyo. Jamani. No, msicheke nyie hii dawa.
Haya, baada ya hapo nipe utoe mic au utakuwa nayo.
Hata sielewi hapa, nimechanganyikiwa balaa.
Unatakiwa unafunua mfuniko, unakaa bila hiyo mic.
Na mdomo nifungue. Maiki inaondoka hiyo jamani. Bismillah.
Fungua, funua angalau uone upate kajoto kidogo. Kidogo, fungua tu kidogo.
Jamani, kwenye nyungu nyie ndugu zangu ni uvumilivu tu. Ila hakikisha unafuatisha ulivyoelekezwa. Usije ukapitiliza ukaleta balaa. Nimeona kuna mimea mingi hapa ambayo hapa ikuwepo. Je, kama mtu nyumbani kwake hana muembe, hana kifumbasi, hana mlimao, kuna majani gani mengine ambayo unaweza kumshauri? Kwa sababu watu wanaweza kakariri, kasema muembe tu anakimbilia kwenye miembe.
Mimi nashauri hata mimi hapa hapa ni mjini, unakuta nimeweka ndoo zile, nimepanda kwenye ndoo. Watanzania ambao hawana ardhi, unaweza ukapanda kwenye ndoo mimea kama kifumbasi unaota kila mahali, ukawa na mmea kama mlimau unakubali kila mahali. Unaweza ukapanda hii nini tunaita ni msufi unakubali. Kuna mwaruvela, aloe vera inakubali. Kuna kitunguu kujifushia, hata kitunguu maji, kitunguu saumu unaweza kujifushia, unaweza kuwa nacho nyumbani, ni muhimu sana.
Kujifushia hapo.
Au kama una mazingira magumu unaweza ukanunua mafuta tete, mafuta yatokanayo na mimea tunaita essential oils, inafaa sana kwa kujifukiza, kwa kujifusha. Na ile ni rahisi, hata kama uko ofisini, uko nyumbani, unaweza ukachukua kikombe chako ukaweka drops 3 kwenye maji ya moto, ukakoroga, ukapanua mdomo, ukawa unavuta hewa, unatolea puani, unavuta hewa, unatolea puani.
Sasa hizo drop tatu ulisema ni kwa mtoto, kwa mtu mzima?
Kwa mtoto mdogo unaweka drops 3, kwa mtu mzima unaweza drops 3 hadi 4. Itategemea unavyoweza kukamua pale. Unakoroga kwa mtu mzima, ukishakoroga unaweza ukishavuta, unavuta mara 3 mara 4, unatolea puani. Na unaweza ukavuta puani katika mdomoni. Baada ya hapo yale maji unakunywa. Ni nzuri sana. Si lazima iwe corona tu. Kwa virus wengi tu wamefanya maajabu.
Nikushukuru. Una lolote la kuambia Watanzania wanaokusikiliza na kukutazama wakati huu?
Watanzania wenzangu, ambacho naomba kwamba ni kubadili fikra. Tuwe na fikra za kuweza kujitegemea. Tukitegemea wazungu watufanyie kila kitu, kwa kweli si sawa. Lazima Watanzania tujitambue na tutumie resource, mali asili tulizonazo kwa ajili ya kulinda afya. Hakuna kitu cha thamani kama afya. Afya kwanza, afya ni ya kwako, afya ni ya familia, afya sio ya serikali. Tuiunge serikali kwa kufanya vitu ambavyo ni rahisi, tusinge kwenye gharama.
Ndugu zangu, naendelea kuwasisitiza tupige nyungu, ila masharti na vigezo tulioelekezwa na wataalam tuyafate. Sio tena tupige nyungu basi wewe tena ndo asubuhi nyungu, mchana nyungu, usiku nyungu. Masharti tuyafate, tuimarishe afya zetu. Mwenyezi Mungu atatuafu. Naitwa Kamshange. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya CLOUDS Media, kule utakutana kwa ukubwa zaidi swala hili la leo la kupiga nyungu na masuala mengine mengi ambayo utatoka huku kwetu Uswahilini na kwenye jamii kwa ujumla.